Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, nimetoka kuletea video ya Zuchu pamoja na Nandy na Khadija Kopa, ila Nandy alikuwa haonekani. Kuna video bwana hapa ambayo imeweza kupostiwa, Nandy anaonekana, Nandy pamoja na Zuchu wanaonekana wako safi na nini, unaona bwana. Sasa Khadija Kopa pia yuko hapa, wakawa wanapiga story mama pamoja na watoto wake hawa Nandy Zuchu. Unaona bwana, Nandy pamoja na Zuchu. Sasa mama akawa anampongeza Nandy, anamwambia wewe ndo bosi bwana, kwa sababu hapa Nandy amesema kwamba mama unataka hela, mama akasema ndio nataka hela nyingi sana. Sasa Zuchu akawa anasema kwamba tuko na bosi bwana Nandy hapa, Nandy mpe hela mama. Nandy akawa anasema hapana bwana Zuchu, wewe ndo bosi. Mama akasema Nandy wewe ndo bosi, kwa sababu Nandy wewe umejenga, una ghorofa, wewe ndo bosi bwana. Zuchu hana hata tofari. Wakawa wanacheka pale, wanafurahi, wanataniana na nini, safi kabisa. Hiyo video kiukweli watu wengi sana wameipenda. Mwenyewe pia nimeipenda. Tuangalie jamani hiyo video.
Tumetoka kufanya kazi jamani, wanawake wa show.
Mama, wataka shilingi ngapi?
Nataka pesa nyingi za mfuko za kujaa kwenye mfuko mkubwa kama hivi.
Tumetoka kufanya kazi jamani, wanawake wa show.
Mama, wataka shilingi ngapi?
Nataka pesa nyingi za mfuko za kujaa kwenye mfuko mkubwa kama hivi.
Azema sisi tumpe hela zetu za show.
Tajiri maliza.
Wewe unatoa nusu na mimi natoa nusu.
Ni matajiri na nimekaa na matajiri hapa jamani, matajiri wetu.
Tajiri huyo hapo.
Tajiri wewe bana.
Tajiri huyo huko ana nyumba ya ghorofa.
Mama, nyumba watu wanajenga miaka 6.
Eh?
Oh, ah, ah.
Sawa, lakini ushajenga mwanangu.
Mdogo mdogo.
Ah.
Tajiri.
Nyumba haikufanyi uwe na hela.
Huyo hata tofali bado hana huyo.
Thank you.
Huyu tajiri.
Wewe ndo tajiri. Wewe ndo nani?
Tajiri.
Utoe hapa hela mfuko umpe Bi Khadija hapo.
Mama mzaa chema, umezaa chema.
Mama mzazi.
Hakikisha katika ile milioni 50 toa hata 20 mpe mama, sio mbaya. Hauna niambiaje mama?
Sasa mwanangu,
Ndio.
Kwenye ile milioni 50. Tumetoka kufanya kazi jamani, wanawake wa show.
Mama, wataka shilingi ngapi?
nataka pesa nyingi za mfuko za kujaa kwenye mfuko mkubwa kama hivi.
Tumetoka kufanya kazi jamani, wanawake wa show.
Mama, wataka shilingi ngapi?
Nataka pesa nyingi za mfuko za kujaa kwenye mfuko mkubwa kama hivi.
Azema sisi tumpe hela zetu za show.
Tajiri maliza.
Wewe unatoa nusu na mimi natoa nusu.
Ni matajiri na nimekaa na matajiri hapa jamani, matajiri wetu.
Tajiri huyo hapo.
Tajiri wewe bana.
Tajiri huyo huko ana nyumba ya ghorofa.
Mama, nyumba watu wanajenga miaka 6.
Eh?
Oh, ah, ah.
Sawa, lakini ushajenga mwanangu.
Mdogo mdogo.
Ah.
Tajiri.
Nyumba haikufanyi uwe na hela.
Huyo hata tofali bado hana huyo.
Thank you.
Huyu tajiri.
Wewe ndo tajiri. Wewe ndo nani?
Tajiri.
Utoe hapa hela mfuko umpe Bi Khadija hapo.
Mama mzaa chema, umezaa chema.
Mama mzazi.
Hakikisha katika ile milioni 50 toa hata 20 mpe mama, sio mbaya. Hauna niambiaje mama?
Sasa mwanangu.
Ndio.
Kwenye ile milioni 50.
Kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema nimependa sana hii video. Hawa yani hawa urafiki wao hata sijui kwamba yani hawa urafiki wao una kitu sijui kwa nini. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba da wambea leo kazi mnayo. Nandy Zuchu mama yao kwenye gari moja. Anasema kwamba Kopa ametuambia Zuchu hana hata tofali moja. Kwa kweli Nandy ni kiboko. Yakaja akasema pia kwamba wewe na Zuchu wewe unafika, kwamba wewe na Zuchu wewe umefika tayari huku mwaya. Huyu akaja akasema pia kwamba nitakosaje mai wangu, nampenda kweli Zuchu. Kwa sababu kwamba you believe in that, kwamba unakubali hilo kwamba eti Zuchu hana hata tofali moja. Kwa sababu kwamba tajiri na matajiri wenzie, kwa sababu kwamba hiyo sio Nandy Festival, hiyo ni Songea kwa Mama Samia. Kwa sababu kwamba nawapenda sana hawa wasanii. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema nawapenda sana mashallah, kwa sababu kwamba wafutinishaji utawaona tu kwenye comment, wafitinishaji sio wafutinishaji.
Haya bwana, huyu akaja akasema nawapenda sana. Mwingine akaweka emoji za love kwa sababu kwamba I love you my friend, kwa sababu kwamba ya kweli haya Zuchu hata tofari hana, akaweka emoji za kulia. Huyu akaja akasema anawapenda sana. Mwingine akaweka emoji za love. Huyu akaja akacheka na nini. So watu wanajiuliza kwamba ni kweli eti Zuchu hana hata tofari. Huyu akaja akasema kwamba hakuna bifu hapo, ni mwendo wa vicheko tuna soda kwa mbali. Akaweka emoji za kucheka. Huyu akaja akaweka emoji za moto kwa sababu kwamba tajiri Zuchu, tajiri ni Zuchu tu, akaweka emoji za love. Mwingine akaweka emoji za moto na love. Huyu akaja akaweka emoji za upendo. Huyu mwingine akaja akasema huyu hapa mwingine akaja akasema I love you guys. Huyu akaja akasema tajiri Zuchu. Huyu akaja akaweka emoji za kucheka na kunyosha mikono juu. Mwingine akaweka emoji za love kwa sababu kwamba hili nalo litapita, na wapenda bure hawa watu, kwa sababu kwamba wagombanishi na wambea siwaoni, wanakopa mabando kuchambana, alafu wasanii sio shida zao. Kwamba wale wanafiki na wambea kama wanaonwa vile, jinsi ambavyo wanakopa mabando kuwachamba, wakati wasanii kumbe hata sio mambo yao. Huyu akaja kwa moja za kucheka kwa sababu kwamba hawa ndio wasanii wangu pendwa wa kike, wanapendana, hawana chuki, hawana bifu, yani mpaka raha. Nawapenda sana tu hawa watu. Wasanii wote wa Bongo igeni hawa watu, Nandy na Zuchu. Hawa ni mfano kwenu. Kiba na Diamond igeni hawa, wamekuwa mfano bora sana tu, sio wale JD na Ray C. Unaona bwana, kumbe okay, of course. Huyu hapa anasema kwamba sio wale JD na Ray C. Huyu akaja akaweka emoji za love, mwingine love. Huyu akaja akaweka emoji za moto, kwa sababu kwamba hivi siku kabisa na mimi nitakuwa na milioni 1 nikae tu, ikae tu kwa mfuko, yani haina hata kazi. Akaweka emoji za kulia. So asema ipo siku kweli na yeye atakuwa na milioni 1 aiweke tu kwa mfuko isiwe hata na kazi kweli. Ipo na inawezekana.